Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, brother. God bless you.
Asante kaka, Mungu akubariki.
I greet you all in the name of Jesus.
Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
You are welcome in the house of the Lord.
Mnakaribishwa sana katika nyumba ya Mungu.
Shall we bow our head in prayer?
Tafadhali tuinamishe vichwa vyetu chini.
Heavenly Father, Almighty God, you are the precious God,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, uko Mungu wa thamani sana,
and forever you remain God,
na milele utabaki kuwa Mungu ambaye anaketi katika kiti cha enzi.
seated on the throne. Tonight, Lord,
Jioni ya leo Baba, tunakuhitaji katika maisha yetu.
we need you in our life. We need you
Tunakuhitaji ufungule milango na njia.
to open ways. We need you to guide us.
Tunakuhitaji upate kutuongoza.
We need you because you are our Father, our God.
Tunakuhitaji kwa sababu wewe uko Baba yetu, uko Mungu.
Accept to empower each and everyone here with the Holy Spirit.
Ukubali kupatia uwezo kila mmoja wetu na Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit that can bring good understanding.
Roho Mtakatifu ambaye ataleta kuelewa kuzuri.
In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Once again, you are welcome in the house of the Lord.
Mara nyingine tena mnakaribishwa katika nyumba ya Mungu.
And God bless you for your presence.
Na Mungu awabariki kwa uwepo wenu.
I want to thank the pastor
Mimi napenda kusema asante kwa kamati ya pastor kwa hii na fursa ambayo ametupatia.
for this opportunity. To God all the glory.
Utukufu mrudie Mungu.
Amen.
Amen.
I want to start my preaching with a testimony.
Mimi napenda kufungula mahubiri ya magharibi ya leo na ushuhuda.
This testimony, it's an event which happened in my life.
Na hii ushuhuda ni jambo ambalo limetokea katika maisha yangu.
So I've met someone in my life
Nimekutana na mtu katika maisha yangu
during a period where it was unexpected.
katika sehemu ama wakati ambayo ilikuwa sikutarajia.
So as we work in the mine,
Na kama vile tulikuwa tukitumika pamoja
mining.
katika sehemu ya kukatia wala kufunja majiwe,
So I met someone who has been purchasing malachite.
nikakutana na mtu ule ambaye alikuwa akinunua hiyo kitu ambayo anaita malachite.
So this I've shared with some of our pastors.
Ya, hii ni kitu ambayo nimekuwa nikiongelea hata wapasta.
So that person was buying malachite.
Ule mtu alikuwa akinunua hizi malachite.
And he could spend like 3,000
Alikuwa akitia hata $3000 ndani.
just for few malachite.
Kwa hiyo tu jiwe ndogo ambayo utapata.
And we get along.
Na tukaanza kuongea kuwa karibu.
When he told me about what he's purchasing,
Wakati aliponiambia, alinielezea kuhusu ile ambayo iko nanunua.
and my spirit
Roho yangu
asked me to help him.
ikanizungumzia mimi nimsaidie.
So I started helping him to buy those products.
Na nikaanza kumsaidia kununua hizi vitu.
So I could buy them more cheaper than, so what is spending like 3,000, me I can buy to 300.
Nilikuwa nikizinunua kwa bei rahisi. Wakati pale ambapo wengine walikuwa wakinunua $3000, mimi nilikuwa hata nikinunua 200. Oh, 300.
So we did like several times.
Tulifanya ile na wakati nyingi sana, mara nyingi sana.
And I used even to tell my wife,
Nilikuwa hata na desturi ya kumwambia mke wangu,
let me help this man.
acha nimsaidie huyu mtu.
I don't know why, but I feel like I have to help him.
Sijui kwa nini, lakini najisikia kama napaswa kumsaidia.
So we make that relationship.
Na tukafanya ile mahusiano,
It happened a period
na ikatokea
where I supposed to go through the visa process.
wakati ambao mimi nilipaswa kupelekwa katika vitu vya kutafuta makaratasi ya kuja Marekani.
So that period was critical because at the embassy, they requested somebody to be the host.
Na hiyo wakati ikakuwa mgumu sana kwa sababu ambassador walinilomba mtu ambaye ataweza kusimamia hiki kitu.
I had so many people who came before me for school here.
Nilikuwa na watu wengi ambao walikuja kabla yangu mimi.
So all those people,
Na wale watu wote
we start emailing each other.
tukaanza kuandikiana ma email.
When I told them about, I want you to host me,
Nilipowaambia kama ninapenda nyinyi watu mnisimamie kwa hii kesi,
they were quiet.
wote wakanyamaza kimya.
And days after days.
Siku kabla ya siku.
And the days were approaching.
Na siku zikaanza karibia.
So I realized that I have no money anymore.
Na nikaanza kugundua kwamba sina tena pesa.
In those I thought that I knew or they were closer to me, they are no longer closer to me.
Wale watu ambao nilifikiria kama wiko karibu na mimi wala nilijua yuko karibu kwa mimi hawakuwa tena karibu na mimi.
The people I trusted like they were brothers, but they are no longer responding.
Wale ambao nilifikiria kwamba walikuwa ndugu kaka hawakujibia tena.
So in that same period when I was wondering what to do,
Na katika hii nyakati ambayo nilikuwa nikijiswali nini ndio nitafanya,
I got an email from this friend of mine,
nikapata email kutokea katika kwa huyu rafiki yangu ule ambaye nilikuwa nikisaidia.
the one I've been helping. He just said, Pascal, I want to invite you to USA.
Akaanza kuniandikia, yes, Pascal, mimi napenda nikualike hapa Marekani.
I said, you don't need to invite me.
Nikamwambia hujalishi kunialika.
Currently, I'm in the process of visa.
Hapa kwenye niko mu process ya kupata visa.
What I want is just someone who will be my host in USA.
Ila ambayo ninahitaji tu ni mtu ule ambaye atanisimamia pale Marekani.
If you are willing,
Kama uko na ile
we can move forward.
kama una roho ya kunisaidia, then tutaendelea mbele.
So the friend of mine was surprised
Na ule rafiki yangu akakuwa sasa vile mwenye kushituka na akasema atanisaidia.
and he offered to help me. That's where I went into those process, and today I'm here.
Na vile ndio nilipita katika ile mchakato yote na leo niko mahali hapa.
So I'm thanking God for this situation
Na mimi namshukuru Mungu kwa hii hali ambayo imepitikana,
because it's something most of us have been facing,
kwa sababu ni jambo ambalo wengi wetu tuko tunapitia.
where a situation comes
Na pale majaribu wala mambo yanatokea,
and we realize that we don't have anybody.
tunaenda kuangalia kama hatuna mtu yeyote.
The people you rely on, they are not there.
Watu ambao ulikuwa ukitegemea hawako tena pale.
You sitting around people, you feel like those people are not there.
Unaketi na watu, unasikia kama wale watu hawako tena.
You reach here, coming from Africa, and you still like not having people around you.
Unafika hapa, unatokea Afrika na hauna tena hata watu karibu yako.
Most of people felt the same when they came here.
Wengi watu walijisikia hivi wakati walipofika hapa.
So you were with the agency, but you feel like you don't have anybody.
Ulikuwa na agence, ukajisikia kama hauna mtu yeyote.
You felt like you were lonely.
Unajisikia kama uko mpweke.
And when we met some of you,
Wakati tulikutana na wengi wenu,
when I asked you, hey, did you go somewhere like this?
nilipowauliza
Did you go somewhere like this?
ulipitia katika jambo la, kama na hii, wala ulijua kama kuna sehemu ambayo inaitwa hivi?
Or did you know there's a place like this? And most of the answers,
Na majibu yao wengi ilikuwa
I have no man to take me.
mimi sina mtu wa kunipeleka pale.
Brothers and sisters, tonight, our topic,
Ndugu na kaka, magharibi ya leo kichwa chetu cha neno, sina mtu.
I have no man. I have no man.
Sina mtu.
I have nobody to take me.
Sina mtu wa kunipeleka.
That's our topic.
Hiyo ndio kichwa cha neno.
How many of you have been alone
Wangapi watu walikuwa wapweke
for an extended period of time?
mpaka kupitia sehemu moja?
How many of you have felt that you are alone though you are surrounded by people?
Wangapi wetu ambao walijisikia ni wapweke hata kama walikuwa na watu kando kando yao?
And those people could not help.
Na wale watu ambao walikuwa kando hawakusaidia kitu.
Those people could not pay attention.
Wale watu hawakuangalia hata nini niko napitika.
Those people, they could not even understand you.
Wale watu hawakujaribu hata kukuelewa.
Those people, they could not hear anything from you.
Wale watu hawakusikia hata kitu kutokea kwako.
And those people, they are there, but they are weak.
Wale watu wako pale lakini hawana nguvu, ni wadhaifu.
The majority of us have been in that point.
Wengi wetu walipitia hiyo sehemu.
So we are going to open our Bible.
Tutaenda fungula Biblia zetu.
From the book of John,
Tutaenda soma katika kitabu cha Yohana, Yohana 5.
chapter 5, I want us to read the verse 7.
Mimi napenda sote tusome mstari wake wa 5. No, wa 7. Yohana 5:7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Sorry. Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Amen.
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 As I said, the majority of us have been in that situation.
Kama vile nilisema, wengi wetu wamepitia hii nyakati.
So we have reached that point where we say, I have no man.
Tulifikia ile nyakati ya kwamba tunasema hatuna mtu.
Do you know that the word of God
Unajua kwamba neno la Mungu
said it's not good to be alone?
inasema haiko vizuri mtu kuwa peke yake.
But here the man is saying, I have no man.
Lakini hapa huyu mtu anasema mimi sina mtu.
That is most of our reason, whenever they ask us question, we say, I have no man.
Ndio sababu ya kwamba wengi wetu tunapoulizwa hii swali tunasema sina mtu.
When things are not work at the way you expected, I have no man to help.
Wakati vitu vinapitia gisa kukuwa na tarajia, unasema sina mtu wa kunisaidia.
When you can't find your way, you say, I have no man to show me the way.
Wakati haupati njia ya kwenda, unasema mimi sina mtu wa kunionyesha njia.
I have no man to drive me somewhere.
Mimi sina mtu wa kunitembeza nipeleke fasi.
And we are defeated by our solitude.
Na tunaenda kujaribiwa wala kuangushwa na ile upweke wetu.
I have no man.
Sina mtu.
This man was at the pool for many years.
Huyu mtu alikuwa birikani miaka mingi sana.
The Bible says is 38 years.
Biblia inasema ilikuwa miaka 30.
But still he said, I have no man.
Lakini alikuwa akisema sina mtu.
How he found himself next to the pool
Je, amejikuta aye pale pembeni ya birika?
and saying, I have no man.
Na anasema mimi sina mtu.
He could not walk.
Angetembea. Oh, angetembea.
But he found himself at the pool.
Lakini alijikuta yuko birikani.
I have no man.
Sina mtu.
Brothers and sisters, today, the Lord wants to bring an answer to someone.
Ndugu na kaka, leo Mungu anapenda kuleta jibu kwa mtu.
Someone who is discouraged.
Mtu ambaye amevunjika moyo.
Someone who have given up.
Mtu ambaye amevunjika moyo.
Someone who have been trying several times.
Mtu ambaye amejaribu tena na tena na tena.
Someone who his hope starts fading.
Mtu ambaye tumaini yake imeanza kuanguka.
Someone who can say, I have no man.
Mtu ambaye anaweza kusema sina mtu.
Can you realize that person being next to the pool for years
Unaweza kujaribu kuangalia huyu mtu ambaye amekuwa hapa birikani miaka mingi
and he doesn't have anybody to help?
na kukuwa na mtu ule ambaye anaweza kumsaidia.
They could even agree between themselves, like, okay, since you are like this, crippled like this, I mean in this way, let's help each other and see the one who goes first in the pool.
Bangekubaliana hata wale wengine walisema ugisi wewe uko kiwete na wewe uko kipofu, tusaidiane, wewe unitupe na mimi nitakutupa kisha.
And we make turn, right? But the person is still saying, I have no man.
Lakini huyu mtu angelea anasema sina mtu.
Maybe he asked help from people and nobody helped.
Mara nyingine alilomba wamsaidie, lakini watu hawakumsaidia.
Maybe everyone was busy trying to run after that pool.
Mara nyingine watu wote walikuwa weko busy wakikimbilia kuingia katika ile birika.
He was surrounded by people.
Alikuwa akizungukwa na watu, lakini alisema tena mimi sina mtu.
But he's still saying, I have no man. What are the people around him?
Wale na pale watu walikuwa je, wale watu walikuwa wakimzunguka hawako watu?
Are they not men? Are they not somebody? When he said, I have no man, but he was alone, though surrounded by people.
Wakati alisema sina mtu, alikuwa peke yake, lakini alikuwa akizungukwa na watu.
Most of people have been in that status.
Watu wengi wiko katika ile nafasi ya maisha.
David, he was once alone,
Daudi alikuwa siku moja peke yake akikimbia juu ya maisha yake.
fearing for his life. That comes from the book of Psalm.
Ile inakuwa katika kitabu cha Zaburi.
So we have the book of Psalm 142,
Zaburi 142, utasoma 1 mpaka 4.
1 and 4. So we are not reading. You can read and take notes.
Hatutasoma, unaweza tu kuandika chini.
So when he found himself in that situation, trying to run away from Saul, who is trying to kill him,
Alipojikuta peke yake katika ile nafasi, akijaribu kukimbia, akijaribu kumkimbia Sauli ambaye alitaka kumuua, akaanza kuomba.
he started praying. I look my right,
Niliangalia kushoto kwangu, nikaangalia nyuma, hapakukuwa mtu ule ambaye amenijua, ule ambaye angenisaidia katika kunipatia ngao.
beheld, there were no men that will know me, that will help me in my refuge. No man care for me.
Hakuna yule amejihusisha na mimi.
So David, he realized that he was alone.
Daudi aligundua kwamba alikuwa peke yake,
Though he was known by people,
hata kama alijulikana na watu, watu wamemjua.
people knew him. David, the one who killed Goliath, he found himself alone without anybody.
Daudi ule ambaye ameua Goliati alijikuta yuko peke yake bila mtu.
Do you have a friend?
Je, uko na rafiki?
Do you have someone in life
Uko na mtu ile katika maisha yako?
you can decide and say, let me call this person?
Unaweza kuamua na kusema acha nimpigie huyu mtu,
And that person straight will come to you.
na ule mtu anakimbia kwako, na ule mtu anakia kwenye nyumba yako.
Or that person will come to your help.
If something happened today, if something happened now, do you have somebody in your life?
Kama kitu kinatokea leo, kama kitu kinatokea hapa sasa, je, uko na yule mtu katika maisha yako?
Let's assume like you have somebody or in Congo or wherever you want.
Acha tu tuseme kama uko na mtu hata Kongo, je, uko na ule mtu ambaye unaweza kumwaminia na unasema hata kama mimi namuita yule mtu
Do you have somebody you can trust? And you say, if I call that person, without failing, that person is going to respond.
bila kuniangusha, yule mtu ataenda kujibia.
Do you have someone?
Je, una huyo mtu?
David had met someone,
Daudi amekutana na mtu
a true friend,
ule rafiki wa kweli,
and they get connection.
na wakaanza kukua karibu.
The Bible says David had met Jonathan, and their souls was knit to each other.
Biblia inasema Daudi alikutana na Yonathani na nafsi yao ikaenda kukubaliana wala ikaungana.
Their soul.
Nafsi.
How many times we met people and you feel the connection?
Mara ngapi ulikutanana na watu na ukasikia kama vile mko na ile uhusiano?
How many times you have met somebody for the first time, you felt that, no,
Mara ngapi ulikutana na mtu kwa mara yako ya kwanza ukasikia ya kwamba hapana,
I've met this person before.
nishaka kutana na huyu mtu kabla.
The way you are interacting, the way you are communicating, the way you are joking, you felt that connection.
Vile tu kisi mko mnaongea, vile tu mko mnazungumziana, vile tu mko mnacheka, ukasikia ile connection, ukakuwa tena karibu na karibu zaidi.
You become closer and closer. That happened, David and Jonathan.
Ile ndio ilitokea katika Daudi na Yonathani,
And that created that covenant between themselves.
na ile ikaenda kufanya kama vile agano ndani yao.
Jonathan loved David
Yonathani alikuwa akimpenda Daudi kama vile nafsi yake, vile ndio Biblia inasema.
as his soul. That the Bible says. This from the book of 1 Samuel
Hii inatokea katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18:1 jusqu'à 3.
18, 1 to 3. So they love each other.
Biblia inasema walipendana.
That profound connection.
Ile ilikuwa uhusiano wa ndani.
A man who decides even to go against his father's decision
Mtu ule ambaye ameamua alienda hata kuenda kinyume na mapenzi ya baba yake
because of that friendship,
kwa sababu ya ile mahusiano wala ile urafiki, kwa sababu ya ile uhusiano,
because that connection, because of that time they spent together.
kwa sababu ya ile muda ambao walikuwa nao pamoja,
So he sacrificed everything
akaamua kusacrifice kila kitu juu aende kumlinda Daudi, juu aende kumlinda Daudi.
to protect David. To protect David. He was almost ready to die because he wanted to protect David.
Alikuwa hata tayari kukufa kwa sababu alikuwa anapenda kumlinda Daudi.
Brothers and sisters,
Ndugu na kaka,
that's the reason why when you go from the book of 2 Samuel,
ndio kwa maana ukienda katika kitabu cha Samueli wa pili
chapter 9, verse 1 to 3,
9:1 jusqu'à 3,
David says, when he was a king,
Daudi akasema wakati alikuwa mfalme,
he asked this question to the palace.
akauliza hii swali kwa akauliza swali kwa Palais Royal.
Amen.
Amen.
He asked, is there anyone left
Akauliza, je, kuna mtu yule ambaye amebaki
in the house of Saul
katika nyumba ya Sauli
so that I may show him favor or kindness
ili nipate kumfanizia neema
for Jonathan's sake?
kwa ajili ya Yonathani?
So he wants to show favor.
Alipenda
He wants to show kindness.
kuonesha uzuri, wema.
When he recognized that Jonathan,
Wakati aligundua kwamba Yonathani
he was able, he was ready to die for him, to protect him.
alikuwa tayari kukufa kwa ajili yake ili apate kumlinda,
So he felt like he has to do something.
akajisikia kwamba alitakiwa kufanya kitu.
That relationship, that friendship.
Ile uhusiano, ile urafiki.
Do you have that friendship?
Uko na ile urafiki, uko na ile urafiki, uko na ile uhusiano, uko na ule mtu katika maisha yako.
Do you have that friendship? Do you have that connection? Do you have someone in your life? Even if you die today, that person can say, oh, for my friend's sake, is there any of his sons suffering?
Hata kama unakufa leo, ule mtu anaweza sema, oh, kwa ajili ya rafiki yangu, kuna mtoto wake hata mmoja iko na teseka, ili nipate kufanzia mwema kwa sababu ya yale ambayo baba yake amenifanyizia mimi.
So that I can show kindness because of what his dad did to me. I'm still grateful. I'm still thinking, oh, if that person did not do anything, I wouldn't be here.
Ningali navifikiria kama ule mtu hakufanya kitu, kama ule mtu hakufanya kitu singekuwa hapa, singelikuwa hapa.
I'll be here.
Do you have anybody?
Je, uko na ule mtu?
I have no man.
Sina mtu.
I have no man.
Sina mtu.
For sure, when you start going inside yourself,
Kama unaanza kuingia ndani yako,
you can say you don't have anybody.
unaweza kusema kama sina mtu.
How many times have you asked if you have that person?
Mara ngapi uliuliza kama uko na ule mtu?
How many times?
Mara ngapi?
We always ask that question because we want everything to our favor.
Tunauliza mara mingi ile swali kwa sababu tunapenda yote kwa ngambo yetu.
We want everything to our favor.
Tunapenda yote kwa ngambo yetu.
Are you someone they can count on?
Je, uko ule mtu ambaye anaweza kukutilia tumaini?
We don't have anybody.
Hatuna mtu.
I have no man.
Sina mtu.
Am I the man they can count on?
Je, mimi niko ule mtu ambaye wanaweza kunitumainia?
Am I that person when they say, okay, Brother Pascal, I need this, would you help?
Je, mimi niko ule mtu ambaye wakiita wanasema Brother Pascal tunapenda hiki na hiki?
It's good to complain.
Ni vizuri kujilaumu.
It's good to say I have no man.
Ni vizuri kusema mimi sina mtu.
It's good to give reason.
Ni vizuri kusema
It's good to say, no, these people, they don't feel like helping me.
ni vizuri kusema hawa watu hawako wananisaidia.
To keep even grudge without knowing those people.
Kukutia hata ile uchungu na hujui hata wale watu.
You just get grudge and say, no, they never been there for me.
Unakuwa tuna ile kujilaumu wale ile uchungu unasema hawajawahi kunifikia.
They don't feel helping me.
Hawanisaidiake.
But put yourself in those shoes today.
Lakini ujitie katika ile viatu leo.
Put yourself as that person ready to help.
Ujitie kama vile ule mtu ambaye uko tayari kusaidia.
Are you ready to help someone?
Je, uko tayari kusaidia mtu?
Are you that person who can sacrifice his time and go and help someone?
Je, uko ule mtu ambaye anaweza kutia muda wake ili apate kusaidia mtu mwingine?
Are you that person who can put aside his obligation, say, let me go and attend to this person?
Je, uko ule mtu ambaye atatia vitu vyake pembeni ili apate kumsaidia mtu mwingine?
Are you that person?
Je, uko yule mtu?
Yes, you are right. You may complain.
Uko na haki, unaweza sema, unaweza kuona vibaya ndani ya watu wengine.
You may see bad in people. The Bible says, why do you see a speck in somebody's eyes
Biblia inasema, kwa nini unaona kitu ndani ya jicho ya mwenzako
when you don't notice yours?
na auangalie yako?
You can complain because you just see their mistake.
Unaweza kujilaumu kwa sababu uko unaona wengine wakifanya vibaya.
You complain because you see like, oh, this one has time. Why it doesn't help me?
Unajilaumu unasema huyu iko na muda, kwa nini anisaidii?
This man, I can see. No, the way I'm seeing Pastor John,
Vile niko namuona Pastor John
Pastor John, he did not want to give me even $100.
hapenda hata kunipatia $100.
Where I was really in pain, I needed money.
Wakati nilikuwa sina kitu, niko na uchungu, nilikuwa na shida ya pesa.
Are you that person?
Je, uko yule mtu?
Are you that person?
Je, wewe ni ule mtu?
I have no man.
Sina mtu.
You can still say, I have no man.
Unaweza ukasema sina mtu,
Yet people, they're still helping you.
hata kama watu wangali wanakusaidia.
Yet people, they're still assisting you.
Pale watu wiko wanakusaidia.
Now that you are stable, now that you are almost the same level like everyone, now that you have been here for 5 years, now that we have been here for 3 years, now you know to go to Costco.
Na hapa sasa uko stable. Na pale sasa uko na nivu ya batu yote. Na pale sasa uko na miaka 5 hapa. Na hapa sasa uko na tena miaka 3 hapa. Na pale unajua kwenda kukoso.
Now you know to drive.
Sasa unajua kisa kutembeza.
Are you that person who can take somebody else?
Je, wewe ni ule mtu ambaye anaweza kukamata mtu na kumpeleka fasi?
Are you?
Je, uko?
Because when you receive something, let's keep the legacy and to pass it on.
Wakati ulipokea kitu, acha tuipokee ile
Legacy.
acha tupokee ile msaada na tuipatie mtu mwingine.
What we receive, let's give to others.
Ile ambayo tunapokea, acha tuipane kwa watu wengine.
And that's why you realize
Ndio pale ndio unagundua
that that person,
ule mtu
he has been helping me.
alikuwa akinisaidia.
That person was sparing some time for me.
Ule mtu alikuwa akitoa muda kwangu mimi.
That person, indeed, he helped me.
Ule mtu kwa kweli alinisaidia.
As long as you haven't done it, you won't realize that that person was making sacrifice.
Kama haujaiwezaka kuifanya, hautagundua kama ule mtu alikuwa akijitoa kwa ajili yako.
When you become that person, ready to help, ready to drive someone somewhere,
Unapokuwa ule mtu sasa tayari kusaidia, tayari kumtembeza mtu fasi, pale ndio utagundua ukiangalia agenda yako,
that's what you're going to realize. When you check your agenda, you say, oh, this has to go off because I have to take this one.
hii inapaswa enda pembeni juu mimi napaswa kumpeleka huyu.
That's why you discover.
Pale ndio utagundua, utaanza kujiuliza
You may start wondering how that person was doing it for me.
ule mtu alikuwa anafanya haya kwa ajili yangu.
Maybe that person was working night shift.
Mara nyingine ule mtu akiwa akitumika usiku,
For some, the night shift, they just leave around 8 or 9 from night shifts.
wengine wanatumika usiku wanarudiaka 8h wala 9h,
At 10, 11, that person has to take you for an appointment.
na ule mtu 10h wala 11h anakia kupeleka kwa rendezvous.
Now you can see how God has been using someone.
Na pale ndio utaenda kugundua wala kuona kisi Mungu alikuwa akimtumikisha mtu.
Are you that person?
Je, uko ule mtu?
Are you that person?
Je, uko ule mtu?
Let's stop seeing bad in people.
Acha tuache kuona mabaya ndani ya watu wengine.
Let's see the little things they are doing as a sacrifice.
Acha tuone yale tu wadogo ambao wanatufanyia kama vile kujitoa.
It's really important.
Ni ya maana sana.
Because when we are sufficient,
Kwa sababu tukijieneza,
we realize that there's someone has been sacrificing for us.
tutakapojieneza tutagundua kwamba kulikuwa mtu ambaye alikuwa akijitosha kwa ajili yetu.
It's hard to give back.
Ni vigumu sana kupana tena.
It's hard to carry on the legacy.
Ni vigumu sana kuchukua ile msaada.
It's hard to spare some time for others.
Ni vigumu sana kuchukua muda juu ya watu wengine.
So this man was at the pool.
Huyu mtu alikuwa hapa birikani.
I said, I have no man.
Akasema sina mtu.
Probably that person,
Mara nyingine huyu mtu
he did not keep the good relationship with those people around him.
hakukuwa na mahusiano mzuri na wale watu ambao walikuwa pembeni yake.
Probably that person, he was arrogant with everyone around him.
Mara nyingine huyu mtu alikuwa na kiburi na watu wote ambao walikuwa wakizunguluka.
That's the reason why he destroyed that. I mean, he destroyed the whole relationship.
Ndio kwa maana iliharibisha mahusiano yote ambayo alikuwa nayo pale birikani, na akaachwa peke yake.
So he was left alone. Even the people who brought him to the pool, he broke that relationship.
Hata wale ambao wamemsindikiza pale birikani, akaribisha ile mahusiano.
Because now he realized, I have no man.
Sasa akagundua ya kwamba sina mtu.
And when the man came before him,
Wakati mtu alikuwa mbele yake,
when Jesus came before him, he came in a body as a human being.
wakati Yesu alikuwa mbele yake, akakuya kama vile mwanadamu.
He did not come like an angel, like with wings.
Hakukuya kama vile malaika na mabawa.
He came as a human being.
Alikuya kama vile mwanadamu.
He asked him, what can I do for you?
Akamuuliza, nini nikufanyizie?
But he's still saying, I have no man.
Akabakia akisema, mimi sina mtu.
He's so used to see people denying help.
Alikuwa na ile desturi ya kuona watu ambao hawamsaidii.
I have no man.
Sina mtu.
Because you are human like me.
Kwa sababu wewe ni mtu tu kama mimi.
I'm expecting to see somebody big.
Mimi napenda, natarajia kuona mtu akabambi, mtu akiangaa.
I'm expecting to see somebody shining. I'm expecting to see somebody parking a Rolls Royce or a good, very nice car.
Niko natarajia mtu ambaye atakuwa na Rolls Royce wala iko na gari ya mzuri.
That's the person I'm expecting.
Ndio mtu ambaye niko natarajia.
I have no man.
Mimi sina mtu.
Not you.
Hapana we.
I have no man.
Sina mtu.
Brothers and sisters, understand in life,
Ndugu na kaka, uelewe ya kwamba ndani ya maisha tunapokutana na watu
when we meet people, it's for a purpose.
kuna kusudi.
No one comes in your life
Hakuna yule ambaye anakuya maisha yako
without God's help.
kama Mungu akusaidia, wala bila msaada wa Mungu.
We have to keep relationship.
Tunatakiwa kuchunga hii mahusiano.
Keep the relation so they may help you.
Chunga mahusiano ili wapate kukusaidia.
Someone can come in your life for a short period of time.
Mtu anaweza kuwa katika maisha yako kwa muda mfupi tu.
Someone can come in your life and stay in your life.
Mwingine atakuwa ndani ya maisha yako anabakia ndani ya maisha yako.
Someone can be in your life as a problem solver.
Mtu mwingine anakuwa ndani ya maisha yako kama vile mtatula mjibu ndani ya maisha yako wala wa kutatua matatizo.
That person,
Ule mtu
he doesn't look like he's a rich man.
haonekani kama vile iko na pesa.
That person, he may be a gate man.
Ule mtu anaweza kuwa hata ule wa kufungula mlango.
That person, he may be someone
Ule mtu anaweza kuwa mtu
you never expected.
haujawahi kutarajia.
Let me make you something funny.
Acha nikwambie kitu cha kufurahisha.
In Congo, at the faculty of medical doctor,
Kongo katika faculte medicale wala fasi ambao wanajifunzia kitu cha kinganga, kisha examen
so after the exam, they always call a process we call confirming my grade.
ile kuna kwa ile procedure ambayo tunasemaka injo kuhakikisha maalama zangu,
So that process is a kind of bribing.
na ile process kwa sababu vile inakuinua wale kuna jiinulisha watu.
So people, they just, after the exam, people, they move around the whole town, finding solution to their problem so that they can see how they can upgrade their grade with their teachers or the lecturers.
Kisha hii ma examen watu wanakuwa wanaendaka watu wanaendaka mahali kote sehemu kote wakitafuta suluhisho katika matatizo yao, wakiangalia gisi wataeleve mapoint yao.
So it happened a day we were walking with my elder sister.
Na ilifikia wakati ambao nilikuwa niko natembea na dada yangu mkubwa,
We have walked the whole day
tulitembea mchana wote
because of one subject.
kwa sababu tu ya sujet moja.
And when we reached almost 5 p.m.,
Na wakati ilifikia 17h
she met one of the colleagues.
akakutanana na mwanafunzi mwenzake.
And she said, don't you know anybody concerning this grade?
Je, haujui hata mtu mmoja mwenye iko concerné na hii mapoint?
And that colleague said, you don't know.
Akasema haujui?
You know that shoemaker person outside there at the faculty?
Unaona ule baba ule cordonnier ule mwanatengenezaka viatu pale nje ya masomo, ule mwenye anatengenezaka viatu pale nje, ule njo mtu alikuwa kulist.
The one who fixed shoe outside there. That's the person who has the list. After working the whole day,
Kisha kutembea mchana mzima,
the person who has the key to your situation or your problem
mtu ambaye alikuwa na funguo juu ya tatizo yako alikuwa ule cordonnier pale nje, ule ambaye unakutana na ile uchafu yote, ukimwona na ikala hautaitika,
is that shoemaker outside. The one you find with all the dust. When you find him seated, you can't believe. You can't even believe because
hautaaminia kwa sababu
he's not educated.
hana hata masomo.
And you're talking about people who are majoring in medical doctor field.
Na tuko naongelea watu ambao wanasoma kinganga.
We're all surprised.
Sisi sote tulijaa na mshangao.
We know that person. We even passed by.
Tunajua ule mtu na tulimpita hata pale.
So some people,
Mara nyingine watu
they have solution to your problem.
wanayo suluhisho ndani ya matatizo yako, lakini kupitia macho yako unawaona sawa vile ni utupu.
But from your eyes, you see them empty. From your eyes, they are nothing.
Kwa macho yako hawako kitu.
From your eyes, they are not the person you're expecting.
Kwa macho yako haiko watu ambao uko natarajia, na unangali unalia, sina mtu, sina mtu.
And you're still crying, I have no man. I have no man. Jesus was standing before this man.
Yesu alikuwa akisimama mbele ya huyu mtu,
He was there to resolve his problem.
alikuwa pale kutatua shida yake,
But that person
lakini ule mtu
didn't recognize a destiny helper.
akutambua huyu msaidizi wa kesho yake.
We cannot see God.
Hatuwezi kumuona Mungu.
You can't see God.
Hauwezi kumuona Mungu.
If you can see God, just lift your hand.
Kama unaweza kumuona Mungu, nyanyua mkono wako tu.
We cannot see God.
Hatuwezi kumuona Mungu.
Yet God is working in our life.
Na pale Mungu iko tu natumika ndani ya maisha yetu.
There's this man of God who usually says,
Kuna huyu mtu wa Mungu anakuwa na desturi ya kusema
the blessing from God
baraka ya Mungu inatokea kwa Mungu kupitia mwanadamu, kwa mwanadamu,
comes from God through men to men. From God through men to men.
kutokea kwa Mungu kupitia kwa mwanadamu kwenda kwa mwanadamu.
I'm not denying that there's some blessing or some miracle.
Mimi sikatali kwamba kuna ile miujiza wala ingine baraka ambazo zinaweza kutokea, lakini baraka nyingi inatokea katika mikono ya mwanadamu, inatokea kupitia ile ambayo tunafanya, inatokea kwa wale watu ambao tunakutanana nao.
Miracle can happen. But most of blessings come from the hand of men. Come from what we do. Come from what people we meet. But if you neglect those people,
Lakini kama uko na dharau wale watu,
they have your answers.
uko na jibu yako.
No, because it's whatever he says, it doesn't please me. His way of talking, I'm not happy. That's why I'm not getting to get along with him.
Unaona anasemaga, penye anasemaga penye tu abikwagi vinanifurahisha.
I'm not appreciating.
Mimi sikuwa hata nampenda.
No, he's hurting my feelings.
Anakuwa anaharibisha hisia yangu, anakuwa analumiza hisia yangu.
Oh, he does this.
Sipendagi hata kwa anasemaka.
The person who hurt your feelings,
Ule mtu ambaye iko na umiza hisia yako,
that same person you have been quarreling with
ule mtu tu ambaye uko na gombana gombana naye, njoo ule iko na kusaidia, kwa sababu ile kugombana, kwa sababu kisi iko na lumiza hisia yako, iko naenda kukunoa, iko naenda kukupeleka katika direction mzuri.
is helping you. Because that quarrel, because that way is hurting your feeling, that way is shaping you, is taking you to the right direction. But since you can't see, you just want to boost yourself.
Na kwa maana kisi hauwezi kuona, unapenda tu kujisogeza, unapenda kutumia kiburi yako,
You want to use your pride. You want somebody who can give words which please you.
unapenda ule ambaye atakupatia maneno ambayo yanakufurahisha wewe,
And you get lost.
unapotea.
At the end, you say, I have no man.
Na kwa mwisho unasema sina mtu.
The person you are sitting next
Mtu ambaye unaketi naye
is your helper.
ni msaada wako,
It doesn't matter where he's coming from,
haijalishi natokea wapi, lakini ule mtu
but that person has some capacity, has some ability to resolve one of your problems.
iko na ile uwezo, iko na ile uwezo ya kutatua shida yako moja.
God will use that person to pray for you.
Mungu atatumia huyo mtu apate kukuombea.
God will use that person to change your life.
Mungu atatumia huyo mtu abadilishe maisha yako.
God will put that person in your life
Mungu atatuma huyo mtu ndani ya maisha yako ili upate kuona mkono wa Mungu.
so that you see God's hand. God will use that person to hide you.
Mungu atatumia huyo mtu ili apate kukuficha,
Like what happened to Jonathan and David.
kama ile ambayo ilitokea katika maisha ya Yonathani na Daudi.
He will protect you because he loves you.
Atakulinda kwa sababu anakupenda, kwa sababu Mungu katika ile nafasi alitumia huyo mtu
Because God, at that particular time, he wants to use that person and to make miracle in your life.
ili apate kukufanya utembee ndani ya maisha yako.
God will use that person to play a major role in your life.
Mungu atatumia huyo mtu ili apate kucheza nafasi kabambi ndani ya maisha yako, wala nafasi ya maana ndani ya maisha yako.
Don't expect something shining.
Usitarajie kitu cha kungarangara.
See the glory of God in everything we do.
Angalia utukufu wa Mungu katika kila kitu.
That's the reason why in my life, personally, I hate to be in conflict,
Ndio kwa maana katika maisha yangu mimi nachukiaka kukuwa na maproblem
to be in quarrel.
wala kukuwa na ugombana na watu.
I hate ending relationship
Mimi nachukiaka kuharibisha mahusiano
with exchange of words.
tukibadilishana maneno mabaya, kwa sababu zile maneno zikienda nje zinaenda kumuumiza mtu mmoja.
Because those words, once they go out, they are hurting someone. Those words, once they go out,
Zile maneno mara moja tu zikienda nje
they became a knife to somebody's life.
zinakuwa kama vile kisu ndani ya maisha ya mtu,
And that break that relationship.
na ile inaenda kuharibisha ile uhusiano.
The good way to do,
Njia mzuri ya kuyafanya,
the good way to deal with any quarrel,
njia mojawapo ya mzuri ya kukabiliana na matatizo wala ugomvi,
humble yourself.
kujishusha.
Just accept.
Itika na wache ipite,
Let it pass. Because if you exchange words,
kwa sababu mnapobadilishana maneno
and when you'll be looking for help,
na pale utaanza kuwa na lazima ya msaada.
and you go, Pastor Roman, I'm looking for someone this and this who can help me in this.
Unaweza sema Pastor Romain, mimi niko natafuta mtu huyu huyu na huyu na huyu na huyu anaweza kunifanyia hivi.
And Pastor Roman says,
Pastor Romain anakuambia
don't you know that Mama Chantal over there?
au mjua mama Chantal pale.
She works in that office.
Njoo anatumikaka kwa ile ofisi.
Now you and Mama Chantal, you have been in quarrel.
Sasa wewe na mama Chantal muligombanaka.
You and Mama Chantal,
Wewe na mama Chantal
you never talk.
amongeaki.
Are you going to submit your file?
Je, utaenda kushusha?
And the person who's sitting on that desk is Mama Chantal.
Je, utaenda kuacha mapapi yako na mwenye anaikala pale ni mama Chantal?
What are you going to do?
Utaenda fanya je?
Let's keep good relationship.
Acha tuchunge mahusiano mazuri.
Let's learn to repair our misunderstanding.
Acha tujifunze kwenda kutengeneza kutokukubaliana wala kutokuelewana kwetu.
The book of Ecclesiastes, chapter 4,
Biblia ya Mhubiri sura yake ya 4 9 mpaka 12 inasema
9 to 12. It says, two are better than one
watu wawili ni wazuri kuliko mtu mmoja,
because they have a good return
kwa sababu wiko na matokeo wala mavuno mazuri kwa ya muhimu wala kwa kazi yao.
for their labor. Some blessings comes When we are together with somebody else.
Baraka zingine zinatokea Wakati mtu uko wawili na mwingine, wala uko mwingine na wa mwingine.
When you have a partner, there are some blessings.
Wakati uko na ule na mwenzako, kuna hiyo baraka
They are open because you have a partner.
zinafunguka kwa sababu uko na ule mwenzako.
That's why you see some people, when they get married, they become more blessed.
Ndio kwa maana unaona watu wanapooana wanakuwa tena wakubarikiwa sana.
That's why you see some people, when they get along with someone for a business, it starts prospering.
Ndio kwa maana unaona watu wengine wakikutana na mtu mwingine kwa business wala biashara, wanaanza kupanda juu na juu tena.
By yourself, you run and do it fast.
Wewe peke yako utaenda kufanya mbio mbio, lakini na mtu mwingine mtaenda kupata mafanikio, lakini mtaenda pole pole na
But with someone, surely you are not going to succeed, but you are going to go slow by slow, and you reach the destination, and you make it a good way of destination of success.
mtafikia mahali pazuri ya kesho yenu na kufanyikiwa.
And the partnership is a good friendship.
Na mahusiano mazuri ni
Marriage is a friendship.
ndoa, ni urafiki.
So there is nothing without friendship.
Hakuna kitu bila urafiki.
There is nothing without asking for forgiveness.
Hakuna kitu bila kulomba msamaha.
There is nothing without calling and talk to each other.
Hakuna kitu kama tuitane na kubakia tunaongea na tunaongeleshana.
Brothers and sisters, when you read from the book of John 15,
Ndugu na kaka, ukisoma katika kitabu cha Yohana wa 15,
12 to 15,
12 mpaka 15.
shall we read?
Tusome Yohana 15, 15.
15? Yeah, 12 to 15.
Inasoma, amri yangu ndiyo hii, pendane kama nilivyowapenda nyinyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamurio. Siwatii tena watumwa. Sorry, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba yangu kwa Baba yangu, sorry, lolote mlombayo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru nyinyi mpate kupendana.
Amen.
Amen.
Jesus commands us to love each other.
Yesu Kristo akaamuru watu wapendane.
He laid down his life for our friend, our sake.
Alipana maisha yake kwa sababu ya rafiki zake.
He said in his word, he's a good, faithful friend.
Akasema katika neno lake ni rafiki mzuri.
He said in his word,
Alisema katika neno lake,
I'm no longer call you my servant,
mimi sitawaita tena watumishi wangu, kwa sababu mtumishi
because a servant doesn't know what is master business.
hajui nini bwana wake anafanya.
We are called his friend
Tunaitwa warafiki wake
because everything Jesus teach
kwa sababu yote ambayo Yesu Kristo amefundisha katika neno lake tunaijua.
in his word, we know it. Today, Jesus is the man.
Leo Yesu ni mtu.
Today, Jesus is the man.
Leo Yesu ni mwanadamu,
The man we have been looking for.
ni mtu ambaye tulikuwa tukitafuta,
The man who never leave us, neither abandon us.
ni mtu ambaye hajawahi kutuachilia.
He wants us to apply it
Anapenda tuitumie sisi
through our love,
kupitia upendo wetu,
the love of each other.
upendo wa kila mmoja kwa mwingine.
Be the man to someone.
Uwe mtu kwa maisha ya mtu,
Be the friend you want somebody to come a friend.
uwe ule rafiki ambao unapenda ule rafiki akuwe ndani ya maisha.
Be a friend of covenant.
Uwe rafiki wa agano,
Be a friend of sacrifice.
uwe rafiki wa kujitoa, ule uko tayari kupanda, ule uko tayari kukufa,
Who is ready to give. Who is ready to die. Who is ready to open up to his friend.
ule mweko tayari kujifungua juu ya rafiki yake, kwa sababu Yesu
Because Jesus shed his blood.
aligawanya damu yake.
Be the friend who is ready to die for Jesus.
Uwe ule rafiki ule uko tayari kukufa kwa ajili ya Yesu.
Be the man who, when we say I have no man,
Uwe ule mtu ule tunaposema sina mtu
and I will say, no, I'm still here.
na unasema mimi ningali hapa.
Be the man when my brother, when my sister can say, I don't have anybody here in Tucson.
Uwe ule mtu wakati kaka yangu, wakati dada yangu anaposema mimi sina mtu hapa Tucson, lakini kwa kushangaa kwake
But to his surprise, he will see 10 or 11 people in his house.
ataona watu 10 wala 11 ndani ya nyumba yake.
Be the man who can go and cry with those who are crying.
Uwe ule mtu ule ambaye anaweza enda analia na wale ambao wanalia, kwa sababu Mungu anabariki.
Because God bless people who cry with those who are crying.
Anabariki wale ambao wanalia na wale ambao wanalia.
Be the man who can wipe
Uwe ule mtu ule ambaye anaweza kupanguza
that word, I have no man.
ile neno ambayo inasema sina mtu.
May God bless you all.
Na Mungu awabariki nyote.
Kulichunda chamashiwi yenu.